Bila shaka ni saa 6 adhuhuri. Karibu katika sehemu yetu ya mjadala ambapo tunadadavua na kufafanua masuala mbalimbali. Kama nilivyokuarifu, ninaye Purity Moraa Kirera ambaye ni mkurugenzi katika shirika la Bomas of Kenya, na vile vile pia ninaye hapa studioni Justus Mokaya Ronald ambaye ni mkurugenzi pia wa shirika la Ezesha Plus, lakini pia ni mwanasiasa na vile vile ni naibu mwenyekiti wa chama cha Ford Kenya hapa katika kaunti ya Nairobi. Niwakaribishe sana studioni kuzungumzia masuala ya kisiasa leo hii ili kuweza kujadili masuala ambayo tumeyapatia kipaumbele. Leo hii tukiangazia swala la je, bunge ni fisadi? Hilo ndio swali la kwanza ningependa kuuliza kabla ya kuingia kwenye mjadala wowote. Kabla ya kuzungumza mengi, Purity, na bila kutoa maelezo, je, bunge ni fisadi? Ndio au la?
Unaniweka kwa spotlight. Unajua bunge liko na strict measures on corruption, right? So kama kumekuwa na allegations na rais wetu amesema na amesema ako na raw information about the same. So kuna 50-50, kuna ufisadi.
Bunge ndio fisadi au la?
Ndio.
Ni fisadi. Ronald Mokaya, Justus, bunge ni fisadi au la?
Shukran kaka. Bunge limesemekana kuwa fisadi. So limesemekana tu kuwa fisadi na hatuna reason kubwa ya kushuku Mheshimiwa Rais, mtu wa caliber ya president, kusema kwamba, and you know when he says it, he says kwamba si eti ni maoni yake, ni intelligence ambayo amepata, first hand intelligence. So we don't have a reason not to believe in him. And so we can conclude kwamba bunge ni fisadi.
Wewe kama Mkenya. Okay, sawa.
Yes.
Sote wawili tumekubaliana kumbe kwamba bunge ni fisadi. Tuingie kwenye kwa nini, labda nianze nawe Justus. Kwa nini unahisi kwamba bunge ni fisadi kwa sasa hivi? Kando na kusema kwamba rais amesema, kwa hivyo kauli yoyote ya rais ni anayosema tunafaa kuiamini?
Wajua ndugu Yeli, ni kwamba bunge halijasemekana leo kuwa fisadi. It's something that tumesikia kwa muda mrefu. So hata ningepata rais leo ningemuuliza hii intelligence imemfikia lini, kwa sababu ni jambo ambalo limesemekana kwa muda mrefu kwa bunge ambazo zimepita, si ile ya kwanza. Lakini now that it is almost confirmed by the highest authority, then swali letu ni kwamba ilianza lini na sababu kuu ni nini? Na ni kwamba tu obviously kwamba ni majukumu. Unajua jana wame mkono ama kidole kwa sana imepointi kwa Senate, na ni kwa sababu Senate most of the time unaona ndio inafanya nini, ina oversight governors. Na wao magavana, wakati mtu ameona kwamba ameitwa kale kwa Senate kwenda kuuliza maswali kuhusiana na jambo fulani, matumizi ya pesa huko kwa county, it is almost like a question of life and death. And that is where wanaona kwamba then what do we do? Tuongelee kwanza Senate kwa sababu ndio limesemwa la mwisho. Then naona inabidi kwamba mtu aone, naweza ona nani. Wewe umesikia imesemekana kwamba katika zile committee za Senate kuna welfare officer. Welfare officer ni kwamba kuangalia masilahi, kwamba wewe ukiitwa katika Senate unaenda unamuona yule wa welfare. Alafu yeye ndiye atajua atakushughulikia vipi ndio ukienda pale utreat. It's a shame, actually it's a shame. Ni aibu kubwa sana, especially wakati inatoka kwa rais mwenyewe. It's not anything that we are happy about as citizens, as leaders. It's something that we are ashamed of. For the president to stand and confirm, which is better. Unajua wakati mwingi viongozi wamekataa, hii ni uongo. Then mimi namshukuru rais kwamba amekubali bunge ni fisadi, na yeye wakati mwingi ukisema wewe kama Suleiman Yeri bunge ni fisadi, utaulizwa habari yenyewe unaitoa wapi? So tuna rais ambaye amesema it's a consumer of raw evidence and information intelligence, which means now we don't have a reason to doubt. Lakini ni aibu kama nchi, ni aibu sana kwa wabunge ikiwa kwamba that is the case, na ni aibu kwa taifa kama Kenya kuzungumzia mambo kama hayo, kwa sababu mwananchi ambaye amechagua yule mbunge, yule seneta, ni kwamba amemtuma pale amtetee kwamba pesa yake ikatumike vizuri. So when you realize kwamba yule seneta pia ndiye anaenda pale tena kuchukua pesa nyingine mbali na ile umempa, then we cannot say. Saa zingine wengine wanasema, oh, unajua senate hawana oversight, hawana pesa hivyo, wakipata ile mwanya kidogo pia wanasema wacha pia sisi tujisaidie.
Kwa hivyo unasema ni wanapopoa mwanya ya kuiba waibe.
Lakini ni mwanya tu, wanaona kwamba pia sisi wacha tupate hii, lakini ni aibu.
Ni aibu kwetu kama viongozi, ni aibu kwetu kama nchi. Unajua kwamba mdosi wangu ndiye spika wa bunge, Mheshimiwa Wetangula, na we don't know what they have to say about it, lakini pia I'm happy kwamba rais mwenyewe ameahidi kwamba watawafunga wale kwa sababu wako na hiyo evidence, and if it goes that way then itakuwa ni furaha kwetu kama Wakenya. Labda muujiza wa kwanza utafanyika kwamba Mkenya wa kwanza atafungwa kwa sababu ya ufisadi, maanake haijakuwa hapo nyuma.
Hana nguvu ya kuwafunga. Tutarudi kwenda kuliangalia hilo baadaye kama hiyo nguvu ya kuwafunga anao ama ni kauli tu za kuputisha muda. Purity Kirera, na umesema kwamba mwanzo hapa kati na kati ukasema ni fisadi. Kwa nini unaketi kwenye kiti cha kwamba bunge ni fisadi?
Kwa kauli ambayo rais wetu alisema jana ya kwamba kuna watu, kuna wabunge, senators ambao anajua amepata information ya kwamba ni wafisadi. Na mi kitu ambacho ninafurahia ni ya kwamba rais mwenyewe ametoka na akasema kuna wafisadi, na amesema yeye mwenyewe ya kwamba watachukuliwa hatua. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba hawa ambao information imemfika kwa deski yake wote uchunguzi utafanywa, na kama wakipatikana na hilo kosa la ufisadi wafungwe. Kumbuka ya kwamba Yeri, ufisadi imekuwa saratani katika nchi letu la Kenya. Ufisadi haijaanza saa hii, umeanza kutoka kitambo. Na kama rais mwenyewe amekuwa upao wa mbele wa kupigana na hii ufisadi, mimi nampa pongezi.
Ufisadi.
Mtu yoyote ambaye atapatikana na hilo kosa la ufisadi achukuliwe hatua kali, kwa sababu mwenyewe alisema mambo ni matatu tu kwa wafisadi, na mojawapo ni kwenda kwa jela. Yeah.
Kwa nini saa hizi yeye amejinaki jana, amejisifu kwamba mimi napata taarifa zile za kijasusi ambazo hazijaonekana na mtu yoyote. Anasubiri nini mpaka atuambie sasa hivi kwamba kwanza anawaomba ruhusa wabunge kwamba nataka kuwashtaki?
Sikuwaomba ruhusa na haya sitaki kusema yeye alifikiria nini kwa sababu mimi sio rais sahihi, lakini kwa yale yote ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiongelelea sana ni vita kupinga ufisadi. Like the fight on corruption is something that is in his agendas. Kwa hivyo akipata hii information ya kwamba kuna wafisadi, ni vizuri atake action immediately. Tumeona huku mbele ambapo maafisa wa serikali wengi huko mbele wamechukuliwa hatua, wengine wameenda kotini, kotini imewa vindicate. Kuna wale ambao walipatikana na makosa wakafungwa. So mi chenye rais anafanya saa hii naona ni kitu cha maana sana, na ni kitu ambacho angeanza kufanya kitambo kitambo sana, na ni kama maybe alipata hiyo information saa hii haezi lala nayo. Yeah.
Justice, umemsikia rais amesema kwamba yeye anapata raw intelligence. Hii raw intelligence umeuliza swali muhimu sana. Amekuwa nao kwa muda gani mpaka leo ndo amue kusema? Kwa nini hajawaambia wabunge kwamba nitawafunga, nitawaadhibu? Kwa nini asichukue hatua moja kwa moja bila ya kuomba ruhusa mtu?
Yeli ni kwamba unajua kuna kuanga period ya kila jambo. Hata ule ujauzito ni wa miezi 9 na ikifika miezi 9 ikamilika, basi mtoto huzaliwa. So I want to believe kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa na hii habari kwa muda because unajua hii ni mambo imekuwa ikisemekana. So one thing ningempata rais ningemuuliza leo, mheshimiwa, kwanza nitamwambia hongera kwa kuleta hiyo habari, lakini nimuulize since when were you told this? Because hata Mheshimiwa Gachagua umeona pale vile wananchi wanasema akibanduliwa alisema pesa imepita. Ile hata finance bill ikipita kulisemekana kulikuwa na pesa, lakini sasa ni vile sijui kwamba hii habari ambayo sasa inakaa karibu ni kama hakikisho, Mheshimiwa Rais alianza kuipata lini? Na I want to assume kwamba ndio Mheshimiwa Rais akuje to the public kusema hivyo, labda amewaita wale viongozi wa bunge, kama ni spika, akamuonya kwamba waambie watu wako hivi na vile, labda akawaongelesha hata wale ambao wametajwa, na ndio mwisho wake akaona hapana, mimi heri nijisafishe mikono mbele ya wananchi, kwa sababu unajua pia rais ni mwanasiasa. Na rais akiwa mwanasiasa pia kuna kitu kingine ukikaria sana na watu wanasema basi wewe una promote hiyo ufisadi. Yeye akasema basi mimi nimewaonya siku mingi, nitawaambia Wakenya ndio pia wajue mimi siko upande wenu. So I want to believe so kwamba as much as it is a about corruption bado is a political statement, kwamba Mheshimiwa Rais ni kuexonerate himself, kwamba unajua mimi nimewaambia siku mingi, lakini leo nitawaambia Wakenya ndio wajue kwamba mimi siko pande yenu, ndio wasiseme, "Oh, Ruto ndio yeye amesupport." I think that could be one of the reasons. But swali kuu ni kwamba ni for how long has he known this? Na then that is when can we backdate this? And muhimu ni kwamba we could wish, unajua kusema peke yake si hoja, lakini we could wish to see so what happens next. So mimi Mheshimiwa Rais kukuja mbele, unajua Mheshimiwa Rais hivi karibuni amekiri mambo mawili muhimu. Amekiri hiyo ya ufisadi jana, na mi naamini kwamba pia kwa kutengeneza lile chombo kazi ile ya Mheshimiwa Makau pia alikiri kwamba kuna vijana ambao wameumia hapo nyuma, hata kama hatujazungumzia hiyo, kwamba okay, I want to compensate people, which means I accept that something happened. So I think the spirit that is with our president currently is a spirit that we should ask him to keep on, to keep up with, na aseme mengine mingi, yeah, aseme mengine mingi, na labda utapata jina yake imesafika kuliko venye watu wengine wamekuwa wakichukulia yeye. So mimi na I think I don't know if we'll have a next parliamentary group meeting ama nini kingine next, so that yatuambie tena kingine kipya that we did not know.
Inaliweka wapi bunge machoni pa wananchi, machoni pa Gen Z ambao wamekuwa wakilitaja bunge kama haliwajibiki vile inavyofaa, haliwasilishi kauli za wananchi vile inavyofaa?
Unajua yeli Gen Z walipoenda bunge na wakatarget parliament na wakasema kuna ufisadi kwa bunge, wengi wa Wakenya, labda mimi na wewe na wengine wengi, tuliona kwamba can this be true? Unajua wabunge ukiwataja ni waheshimiwa, they are called honorable members. Au honorable can be honorable, au honorable can be someone ambaye amewekwa pale ku oversight county government kulingana na madai, anaenda anachukua tena pesa, sasa kumfinya zaidi yule Mkenya. So they are not honorable. There's nothing honorable about this kind of leaders, those that will be mentioned, na inaweka bunge katika vitabu, wrong books with the public, na ni aibu kubwa actually with such kind of allegations. Sometimes mimi ningeulizwa, nasema ili bunge linafaa kuwa dissolved na watu waende nyumbani, we get leaders. If the head of state amekiri kwamba this is a corrupt parliament, then what are they doing there? Should we wait for them to do more corruption? Na wako hapo tunawalipa mshahara. It's a shame, it's a shame, na ni aibu sana kwa bunge if whatever allegations has been said it is true. Na ni aibu vile unauliza kwamba inaweka wapi machoni pa Wakenya, inaweka katika very wrong angle. Na ni aibu kwetu kama taifa, ni aibu kama bunge. It's only that let us wait and see who will be nani atakuwa indicated. And once we confirm that, I do not see a reason why we should be having such kind of a parliament ikiendelea kuwa hapo. Na kuna mkazi mmoja pale ameongea, I think ni Kiambu, akasema kwamba corruption usually involves two parties. Kuna mwenye kupeana na kuna mwenye kupokea.
Mwenye kupokea. Ndio.
In this case bunge li wenye kupokea kulingana na madai. So we need also to go. Hata siku ingine mimi ni vile hatupati chance, nikimpata Mheshimiwa Rais nitamwambia, Mheshimiwa Rais, pia unaweza tuambia wale wenye ndio kutoa. Umeshatuambia wenye kupokea, what about wenye kutoa? Because money does not come from heaven ndio wabunge wakuje kuchukua it sasa ni corrupt. So we should also need to know who is this that is giving out the money. In every allegation of corruption in parliament, we should know, we know now that the parliament receives, lakini nani mwenye kutoa? Muhimu sana, so that we have a complete discussion on this corruption thing. But as long as we keep talking about the recipient, then bado hatujafanya vizuri. Yeah.
Purity, inaliweka wapi bunge machoni pa Wakenya, hususan kiongozi kama wewe uko mahali ambapo pia upo katika uongozi wa taifa? Iwapo taasisi yako inatajwa, unadhani huwa inakuwa na picha gani mbele ya Wakenya? Kwa mfano, sijasema kuna jambo, kwa mfano, yani taasisi yako imetajwa, alafu inaweka wapi nyinyi wafanyikazi mbele ya macho ya Wakenya?
Bila shaka itatuweka kwa hali tatanishi ambapo wananchi hawawezi tuamini. Hili suala la ufisadi katika bunge limefanya bunge, watu wengi wamekosa imani na bunge. Lakini tukiangalia pia, rais alisema ni baadhi ya wabunge, si wabunge wote. Unaona, si wabunge wote. Ndio maana mimi nasema wale ambao Wenye wametajwa na watatajwa katika hii saga ya ufisadi wakuwe wa kwanza kuchukuliwa hatua, ndio ilete ile faith na kuchukue na imani na bunge yetu, kwa sababu si kila mtu, lakini pia unajua nyanya moja ikiwa ndani inaharibia kila mtu.
Kila mtu.
So kwa hivyo wale ambao wamehusika katika ufisadi, na vile ndugu yangu amesema, ule wa kupeana na ule wa kupokea, wakipatikana tujue ni akina nani, waondolewe kwa lile gunia la ufisadi, ndio wasiharibie wengine, kwa sababu tumeweka imani kubwa kwa bunge letu. Pale ndipo mambo mengi ya nchi yetu yanapita. So kwa hivyo kama kuna mtu mmoja ambaye anaharibu jina la bunge, heri atolewe, heri hatua ichukuliwe, heri waende kotini. Kama hawako wafisadi, kama kuna evidence zote za ufisadi, watolewe, wachukuliwe hatua. At least pia italeta imani kwa wananchi wa Kenya na pia kwa serikali yetu.
Imani itajengwa vipi? Maanake nirudi katika taasisi za kitaifa. Sasa hivi polisi wanapotajwa, kila mtu akilini mwake hao ni wafisadi, watu wa 50, watu wa 100. Hii ni taswira itasafishwa vipi? Huyu ni kiongozi wa taifa anayetubebea kauli sisi wote anapotoka nje. Leo ametuambia kwamba bunge ni fisadi, linaitisha pesa katika kamati.
Nitarudilia Yeri ya kwamba tuko na constitution ya Kenya, na wote ambao watatajwa ama wote ambao watahusika ama watakuwa mention na wakuwe wako na hatia ya ufisadi, wacha sheria ichukue mkondo wake.
Ndio. Mkondo wake ndio.
Unaona? Na wale ambao wanatajwa pia wachukuliwe hatua, hata kama ni kutouliza viti vya serikali, vile tu kila mtu ambao ni civil servant anafanywa. Akipatikana na kosa la ufisadi anakuwa bad kupata kazi popote katika serikali. So ni vizuri tuwe hizi like the institutions ambazo zinafanya kazi kama EACC wachukue wakue like wa take their work seriously. They go probe hizi vitu zote ambazo zinafanyika ama ambazo zinasemekana, na najua ndio rais aseme hiyo kitu venye alitaja jana, hiyo imemfika kwako, na niko na uhakika ya kwamba hatua itachukuliwa kwa hao ambao anajua wako kwa listi yake. Na hawa watu tunajua si yeye atakayewahukumu. Najua kesi itafunguliwa, wote watachukuliwa hatua, investigations zitafanywa, wakipatikana na hatia, sheria. Na kumbuka mambo ni matatu katika ufisadi, na moja yao ni jela.
Bila shaka. Lakini Junet Mohamed jana alipozungumza alionekana swala hilo akilipuuza, akisema kwamba hadhani kuna ufisadi bungeni, ila akiutaja kwamba ni msukumo, ushawishi wa masuala fulani. Hebu msikilize Junet Mohamed, tukitoka kwake tuende kwenye pumziko fupi. Naam, bila shaka hayo yalikuwa yanazungumzwa jana wakati wa mkutano ulio pamoja wa wabunge mbalimbali kutoka chama cha UDA na ODM ambao walikuwa wanakutana kujadili sera na mikakati ya sheria ambazo zitakuwa zinapitishwa katika bunge. Na hapo jana ndipo rais alitoa tena kwa mara ya pili, manake mara ya kwanza aliweza kuwakosoa wabunge kwa masuala hayo akiwa kule Homa Bay, lakini jana Junet Mohamed, manake alizungumza kabla ya rais, alionekana kusema kwamba hii ni lobbying. Hebu msikilize.
What you are saying, people should reduce lobby. But you know the people who are lobbying are from outside Parliament. They are not inside. They come here, they hover around the corridors of Parliament. It's an internationally accepted standard of parliamentary work, Your Excellency. Lobbying. This other one you have talked about is alien to us. I have never seen that one in my yeah.
Nataka tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuanzia hapo kwenye lobbying. Hii lobbying na ushawishi na ufisadi Tunazitenganisha vipi Kirera na Justus Mokaya? Wako studioni kutueleza. Karibu katika sehemu ya mwisho na ya nne ya taarifa za yanayojiri, tukimalizia mjadala kwa takriban dakika 20 hivi kuangazia masuala ambayo yanazidi kurindima mlingo wa siasa, hususan kauli za rais kwamba ufisadi umejaa, umesheheni katika bunge la Kenya. Lakini wengine wanahoji kwamba je, hizi kauli zake zinajiri wakati ambapo bunge la Seneti hususan jana alilikosoa moja kwa moja bunge la Seneti. Nataka tusikie kauli yake yeye mwenyewe kwa ulimi wake mwenyewe, Rais William Ruto akizungumzia bunge hilo la Seneti, jinsi ambavyo wanaitisha magavana milioni 150 na hata zaidi. Hebu tumsikilize.
There are people who are destroying the credibility of parliament. And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. Do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? Uh-huh. So this fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? What is their job? Extortion, that's it. And that is what Prime Minister is saying. The latest Sokohuru in the Senate. By virtue of the position I hold today, I am a consumer of raw intelligence. I know what's going on. Where does somebody find 150 million? Is that his money?
Haya, Purity Kirera, umesikia. Wengi wanahoji kwamba kwa sababu kuna hili swala ambalo linakuja katika bunge la Seneti kuhusu gavana wa Kericho Eric Mutai. Kwa hivyo inaonekana ni kama rais tayari amelionya bunge la Seneti kwa sababu huenda kumekuwa na hizi hulka katika bunge la Seneti. Nadhani kauli zake zilikuwa zinafungamana na ule mjadala ambao kesho utakuwa unatajwa rasmi katika bunge la Seneti.
Okay. Katika ile swali rais ameonekana vizuri kusema ufisadi ukome. Na kama kuna ufisadi katika seneti na amewawarn mapema kwa sababu labda kuna, na unajua rais akishasema ako na raw intelligence, hiyo inamaanisha iko kwa meza yake. Na siwezi jua wakati governor, mambo ya governor tuseme kama anakuwa impeached yanakuja Senate, kuna ule mjadala wanakuwa nao kuhusu kwa nini anakuwa impeached, ni sababu zipi zimeletwa na MCAs kutoka kwa hiyo Kericho.
Kericho.
The petition or the impeachment, hao pekee watajadili kutoka asubuhi mpaka whatever time that they'll take. Sidhani kama rais akona any ill motives towards that. Ni ile ya kuambia seneti wawe free and fair.
To whatever motion. Gavana akipatikana na makosa wampeleke nyumbani, but asipopatikana na makosa kwa sababu ya politics ambao tunajua huwa inaendelea katika kaunti zetu, waache yule mzee afanye kazi yake.
Seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa anasoma hapa mtandaoni sasa hivi, anasema kwamba kauli za rais ni kama kutaka kulielekeza bunge la Seneti. Unafungamana na kauli za Karungo Thang'wa ama unahisi rais alihisi ni wakati haya mabunge yafanye kazi kwa haki, sio kwa kumnyanyasa mwananchi?
Shukran kaka Yeli. Unajua kuna ile, wewe ni Mswahili na unajua kwamba kuna mgala muue na haki yake umpe. Tumekuwa na marais wanne, Rais Ruto ni rais wa tano kwa taifa letu la Kenya. At least kwa mara ya kwanza tumemwona rais ambaye ako mamlakani akijitokeza wasiwasi na kusema kwamba kuna ufisadi katika bunge. So for that one we congratulate the president. Na sisi wenyewe leo hii mtu mwingine angeenda aseme kwamba oh, Senate imefanya hili na lile, wangesema kwamba oh, Ruto unajua is part of it, ndio maana anakuwa amefanya nini, amenyamazia. Na akitoka aseme kwamba kuna hapa pia ufisadi, bado sisi wale wale tutasema kwamba oh, sasa hiyo ni njama ya kufanya ABCD. Mimi kitu ningesema ni kwamba Mheshimiwa Rais, you have done good to tell us kwamba now you have shared with us, at least for the first time we have had at least a portion of this intelligence that the president receives. So mimi ningemuuliza kwamba aendelee mbele na zile zingine. Na because hakuna siku ambayo utafurahisha pande zote watu kila wakati. You know, if you fail to do, they say you fail to do, and if you do, bado watasema kwamba umefanya kwa sababu fulani. So eli afanye kwa sababu hiyo seneta anasema, lakini tuwe tumejua kuliko venye angenyamaza na hiyo habari. When is it better? So we've known, now we want to see what is the judiciary going to do, because we believe, unajua tuna zile institutions, constitutional institutions ya kuchunguza kama DPP na mingine. After rais amesema, I believe kwamba the next thing ni kuenda kupeana hiyo information wapi? Kwa vitengo ambazo vinahusika. Then we want to see what happens next. But for the president amesema hili, so mimi namshauri next atuambie what next. Kingine tena, hiyo amemalizana na bunge, aseme kingine, atuambie kuhusu polisi, atuambie kuhusu executive na zingine. If it is Damascus moment na watu tumesema kwamba oh, Mheshimiwa Rais, usikae Ikulu na watu wakikuwekelea mambo wewe ni mfisadi ama unasupport ufisadi. Amesema mimi nitawaambia Wakenya, I want to be the side of the citizens. If that is the case, tunamwombea kwamba hiyo spirit isishuke tena, so aendelee kusema na zingine na zingine ambazo ako nayo information.
Kuna mtu hapa amenitumia ujumbe, anasema kwa yeye anahisi ni kama chungu kuyaambia makaa ni meusi. Nikimaanisha pot inasema makaa ni meusi. Kauli ya rais kwake yeye anaichukulia hivyo.
Ni sawa kaka, lakini unajua bado narudia kwamba eli chungu likasema makaa ni meusi kuliko kunyamaza, because at least you have said it. You know, there's a difference between when you know something and you keep with it, it means you are part of it. Lakini ukisema mimi nimeona kitu pale, na wale maseneta wakiona kama rais amewaelekezea mkono na wanajua yake ingine, waseme pia. Yes. So he has done well and they should just keep it up. Now the next challenge ni what happens from the other institutions that are charged.
Ameibua kauli nzuri. Je, nao wabunge wajitokeze waseme rais alituhonga wakati huu, alitushawishi tupitishe mswada huu, alitupatia milioni 10 wakati huu, tutakuwa ni taifa la aina gani?
Yeah. Yes.
Narudi kwa kauli yangu ya kwanza. Corruption imekuwa saratani kubwa katika nchi letu la Kenya. Na hapa ambapo tunasema kuna wafisadi Kenya, heri, unajua ukiwa na boil afadhali ulifinye litoke kabisa, ndio utapona. Usipolifinya ama ulifunike litaendelea kuwa chungu zaidi. Na mimi ninasema kama kuna mtu mfisadi, wacha sheria ichukue mkondo wake. Na naomba, na vile anasema, mimi napongeza rais sana kwa sababu kila mahali watu wamesema rais wetu ni mfisadi. Na anapotoka nje anasema nimeona hapa na nitachukua hatua kwa watu ambao wenye ameona na amepewa ripoti ya kwamba ni wafisadi. Atumie zile independent institutions ambazo tuko nazo hii Kenya yetu, ndio tutoe hii ufisadi, hii saratani ambayo iko Kenya, kwa sababu hiyo saratani ya ufisadi ndio imefanya maendeleo yamerudi nyuma kwa wakati mrefu, na hii ndio kitu tunafaa tu kill in Kenya, tuendelee mbele, kwa sababu wananchi, kitu ambacho tunataka ama kitu ambacho labda kwa in our leadership spaces wananchi wanataka maendeleo, na kama kuna ufisadi inarudisha maendeleo nyuma, afadhali tu hatua ichukuliwe. Yeah.
Kwa sababu pia kuna masuala yameibuka kuhusiana na hizi harambee zinazofanyika sasa hivi. Hizi pesa zinatoka wapi? Rais hajazizungumzia hizi pesa zinatoka wapi. Tunamuona mwandani wake wa karibu Farouk Kibet akizunguka akichangisha hizi pesa kwa sababu ya kuinua vikundi vya akina mama. Rais hajazungumzia hili. Naibu wake tunamuona akihudhuria vikundi hivi. Haya yote yanafungamanishwa na kwamba kuna kitu ambacho rais hatuambii.
Nijibu katika hizo empowerment, I suppose that's what you're talking about. Hizi empowerment nimekuwa na advantage ya kuhudhuria zile ambazo zimekuja Kisii, na kwa hakika na kwa ukweli pale mimi huwa ninaona wajumbe wamekuja pamoja wakisaidiana katika eneo bunge zao. Kama wameenda eneo bunge la mbunge mmoja, tuseme kama huko Kisii tuko na mbunge ambaye anaitwa, mimi natoka Bonchari constituency ambapo pia nawania kiti cha ujumbe 2027, lakini hiyo ni suala la baadaye.
Wewe unatoka bunge lipi?
Wakienda kama tuseme South Mugirango ambapo walienda, mimi niliona wajumbe wote kila mmoja alitoa pesa zake, na si ati ni pesa mingi walitoa, 100,000 wakija wengi zinajaa. Unapata wamechangisha pesa zimefika karibu milioni 5, 6, wanagawia wale wamama, kuempower wale wamama huko chini at the grassroots level. Wakienda hapo tuseme wameenda county, eneo bunge la South Mugirango, the next wataenda tuseme ni Bobasi, the next waende South Kitutu North ambapo Mheshimiwa Japheth anatoka. Ni kusaidiana tu, wabunge wamekuja pamoja, walete ile umoja pamoja, wa pool resources pamoja, waende wasaidie wale vijana na wamama katika eneo bunge huko chini.
Sitaongeza kitu. Mokaya, umeziona harambee hizi zikifanyika. Wengi wanahoji naibu rais kila wiki anachangia milioni 1. Mshahara wake hata hautimii kwa yeye kutoa hizo milioni 1 kila mahali. Amesema kwamba wabunge wanachangiana mshahara wao, wengine wamechukua mikopo, umebaki 300,000 tu, kama tukiangalia ya mbunge mmoja. Wakichangia mara tatu katika wiki moja, hana mshahara. Hizi pesa zinatoka wapi?
Yeri, kabla mwenzangu ajibu, kumbuka hawa watu like kama rais wetu. Rais wetu ni mkulima hodari. Ako na kuku anafuga, ambao kuku ni wengi wanataga mayai kila siku. Ako na shamba zake ambazo analima. He's too much in agribusiness. You know? Mayai anauza kwa siku ni mingi. Hata akiuza mwezi mmoja inampea pesa mingi.
Ndio kwa sababu kukaja equitable revenue share ambayo kila county, maeneo marginalized yale ambayo yametengwa yapate kiwango chake. Kwa nini turegeshe tena harambee ambazo ziliondolewa na katiba yetu?
Hizi mi sitaki kusema ni harambee per se. Eh?
Jina gani zuri utazipatia?
Ni kama wacha niseme ni kama zile chama ambazo tunakuwaga nazo nyumbani.
Sidhani. Sidhani. Acha.
Kaka, ni kwamba mimi sijahudhuria moja, lakini nimeziona na zimekuwa hata kwetu nyumbani, nimeona watu wakifanya. Wajua, wale wabunge wametueleza kwamba ni pesa yao ile biashara hapa na pale, na wanarudisha kwa wananchi. Shida yangu kubwa si pesa kuenda kwa wananchi na kule ilikotoka, lakini ni there should be that difference. Hiyo wanayofanya si anything official, ni siasa. Those are the political moves. So kwamba si pesa labda ya CDF ama ya government ama those are the political. Actually ni is a form of an indirect form of early campaigns. And kama viongozi wameamua leo wakuja kujumpstart wale wananchi wadogo ambao wako pale, mtu anauza nyanya anataka 5,000 aende aongeze stock.
Mimi sina shida na hiyo. Na what I want to say is, si umemwona Mheshimiwa Ruto ametoka na akasema seneti mna ufisadi, mmechukua milioni 150. Na kama kuna yule mtu mwingine pia anajua kwamba pesa ambayo inapewa wananchi imetoka mahali fulani ambapo ni corrupt, I could wish such people so to come forward. Rais ametuanzishia kama kielelezo, kama yeye mkubwa wa nchi, kwamba if there is anybody, because wale wamesema kwamba ni pesa yao, of course the money is a lot, it's questionably a lot, but you see wamesema kwamba wana marafiki. Yeah? Sijaona mtu anauliza kwamba pesa inayopewa timu ya Harambee Stars na Mheshimiwa Rais imetoka wapi.
Maswali yapo pia.
So we should not look at shida moja tuko nayo katika nchi yetu ni kwamba when we talk of corruption, we want to look at corruption from an angle that favors you, from an angle that we wish. So ile siku ambayo generally will be genuine as a nation. Juzi umeona Mheshimiwa Naibu Rais akibanduliwa, walisema kulikuwa pesa imepita.
Ni baadhi ya kauli tumezisikia Nakuru pia.
Ukirudi ya tumezisikia pale. Ukirudi wale wengine wanasema kwa serikali wangekuambia pana pesa gani imepita. Hata ukimpata Mheshimiwa Rais angekuambia watu ndio wamekataa huyo, wabunge wamemkataa, wamemtoa. Lakini leo hii kwamba ingine pia ikikuja ya Senate tunasema kwamba hapana, something has happened. I want to believe kwamba the last position of the president is the genuine position, na vile ameamua kuhakikisha mwangaza wa kuoneshana kwamba kuna corruption ambayo imekuwa. As much as we want to backdate it to where, pia ni kwamba let us be genuine pia sisi kama wananchi. When we talk about usione kwamba empowerment ijakuja kwenu unasema hiyo pesa ni fulani. Unajua juzi walikuwa wanasema kwamba oh, watu wengine wakisema hapa na pale, mbona hii pesa isikuje kwetu? Then you don't understand. Shida ni pesa kukuja kwenu ama shida ni pesa kutolewa kwa njia isiyofaa. So as a nation we are also not very genuine when we talk about corruption. That is why it will mostly remain a story. We wait to see hii ya Mheshimiwa Rais tuone kama yenyewe hatua inaweza chukuliwa, but yeri as long as ulipozaliwa uliambiwa kwamba Yesu yuko karibu kurudi. Siku ulizaliwa mwenye alihubiri kwa saa zile ulizaliwa alisema watu wajiandae, Yesu anarudi haraka kama mwizi. Na ulipokuwa mkubwa katika harusi yako waliambiwa Yesu anarudi kama mwizi, na kuambia hata utakapozeeka katika miaka 100 kwa mazishi yako wataambiwa Yesu anarudi bado kama mwizi. So what happens is ni kwamba this story of corruption, it will remain a story. Mheshimiwa Ruto ata will remain in the books kama rais ambaye alisema kwamba corruption ni kwa Senate, lakini nothing may be done. I believe so.
Nitakurudisha kwa Pastor Alice Mkonyo akufunze tena hilo funzo la Yesu kurudi.
Yeah.
Nataka nichukue kauli zenu za mwisho kuhusiana na swala hili la ufisadi na mazungumzo yote tuliyozungumza. Kauli yako ya mwisho ni ipi, Purity?
Mimi katika maneno ya corruption, corruption ni kitu ambacho kinarudisha nchi yetu nyuma, na kama kuna njia ambayo zitawekwa, mikakati ambayo itaweka ya kuhakikisha ufisadi umeisha Kenya, so be it. If the president is going to bite that bullet to ensure watu wafisadi katika nchi yetu tukufu ya Kenya wamechukuliwa hatua na hili maneno ya ufisadi yameisha, mimi namuunga mkono. Yeah.
Mokaya, kauli yako ya mwisho.
Kaka, wale vijana wetu wa Gen Z walipoandamana walisema finance bill ni mbaya last year. Wakasema cabinet ivunjiliwe mbali, na rais akafanya hivyo, akatoa ile finance bill akaitupilia mbali, akavunja bunge la mawaziri. We don't want to talk about the changes that happened. Pia jambo lingine ambalo walilisema ni kwamba bunge ni fisadi, na Mheshimiwa Rais after one year amekuja amesema kweli bunge ni fisadi. Corruption is nothing that we are happy about as a country, especially when it is involving the highest level legislative arm of government. Ni aibu kubwa sana because then we are not sure part of the legislations ambazo wamezifanya kwa sababu zinamfaa mwananchi ama kwa sababu wamekula fisadi fulani. So it's a shame to our country. It's nothing that we should be talking about actually in national TV like this one here, when Kenya has a lot of issues that we should be talking about. Tuna mambo mingi ambayo yanatuumiza, tunafaa kuongelea, lakini tu venye Mheshimiwa Rais ameamua akakuja akasema kwamba, kumaanisha leo hivi Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza amesema mimi niko kwa upande wa wananchi, nyinyi bebeni mzigo wenu.
Mimi ningemshauri kwamba Mheshimiwa Rais, because you are a symbol of national unity, uendelee hivyo, na vile vile washauri wale wadogo wako wako chini, mawaziri na nani, kila mtu anapoona ufisadi mahali popote ambapo amesimamia, awaambie wale wadogo wake kwamba bebeni mzigo wenu, mimi hili nitalitangaza kwa wananchi na nitakapokupata ni lako, we beba msalaba wako. So I want to say watu mbalimbali ambao wanafanya katika vitengo mbalimbali vya serikali tuige mfano wa Mheshimiwa Rais kwa hili, kwa kusema this one has happened, and after that then you take the information to the relevant authorities so that we see if anything can happen. But otherwise afadhali hivyo imetajwa hata kama isiposhughulikiwa. So corruption is something that remains kama donda sugu katika nchi yetu ya Kenya. We don't know what may happen, but I think and I want to believe now that it has come from the highest office, we may have started a different new trajectory ya kwenda kuokoa nchi yetu from the corruption.
Asante sana.
Yes.
Ni naibu mwenyekiti wa chama cha Ford Kenya hapa kaunti ya Nairobi, na vile vile tumekuwa naye Purity Moraa Kirera ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Bomas of Kenya na vile vile ni mwanasiasa na mchanganuzi wa siasa. Tunashukuru kwa kutenga wasaa kuja studioni kuzungumzia masuala haya ya ufisadi katika ngazi zao za binafsi na wala si za mashirika yao. Na kufikia hapo mimi sina la ziada ila kutamatisha taarifa hizi za yanayojiri Jumanne hii. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri.